Cannot manifest power, you cannot. Lazima kutembea kwenye identity husika. Alafu jambo lingine la muhimu zaidi, Yesu alisema, aliwafundisha wanafunzi kuomba ili wamuite Mungu Baba. Ukisoma pamoja kwenye kitabu cha Yohana, Mathayo sura ya 6 mstari wa 9, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Wasalije? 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 Na Yesu anasali na yeye Baba aliye mbinguni. Ina maana sisi na Yesu tuna share Baba. Tuna share nani? Tuna share nani? Baba. Lakini watu wengine wanachanganya kuona kama sisi na Yesu tuna share Baba, maana yake sisi ni Yesu. Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Viumbe vyote Yesu mzaliwa wake wa kwanza. Ule mstari wa Kolosai sura ya kwanza mstari wa 15. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Hebu sema, ni mfano wa Mungu asiyeonekana, ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Unaona? Utaona ni mzaliwa wa kwanza wa vitu vyote, lakini pia ni mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi. Sasa nataka kusummarize hapa sasa. Mtu awe makini sasa. Kwa nini Roho Mtakatifu ameleta kufunuliwa kwa wana wa Mungu? Namba moja, anataka tuhame kwenye hadhi ya miili tuingie kwenye hadhi ya roho. Narudia tena, anataka tuhame from the status of being mortal body into spiritual internal being. Tujue kwamba sisi sio miili, sisi ni viumbe wa kiroho na ni wa milele. Mimi ni kiumbe wa kiroho na ni wa milele. Nasisitiza, mimi ni kiumbe wa kiroho, niko ndani ya ganda hili na ni wa milele. Namba tatu, kwa nini Mungu ametuletea kufunuliwa kwa wana wa Mungu? Kwa sababu vita imebadilika. Badala ya vita kuwa mwilini, rohoni, iko mwilini. Upande wa shetani wameshahama kwenye ulimwengu wa roho, wameshakuwa binadamu, roho mashetani watakushinda, watakuknock out. Utakapopigana wewe kwenye level ya mapepo mashetani, utaisha. Kile kitendo cha Mungu kuwa binadamu akala wali na maharage kinakwambia jambo kubwa sana. Mungu akaamua kuwa binadamu, akabadilisha jina tu akaitwa Emanueli, ila ni Mungu kabisa. Akatembea, akapanda punda, akalala mlimani, akaomba, kinakwambia. Na huyo akaitwa mwana wa Mungu. Yaani ni Mungu akaamua kuwa binadamu, akala chakula, akaitwa mwana wa Mungu. Kinakupa picha uwana wa Mungu wako una maana gani? Unanielewa? Kama Mungu alitembea kwenye uso wa dunia, akala chakula, akazungumza na watu na akaitwa mwana wa Mungu. Halafu na wewe unaitwa mwana wa Mungu, unakula chakula, unatembea duniani, maana yake wewe ni Mungu katika uso wa nchi. Maana yake wewe ndio mkono wa Mungu, wewe ndio macho ya Mungu, wewe ndio akili ya Mungu, wewe ndio uso wa Mungu, wewe ndio moyo wa Mungu. Na maneno yako yanasubiriwa sana na dunia. Dunia iko kama ilivyo kwa sababu wewe hujasema. Tanzania iko kama ilivyo kwa sababu wewe hujasema. Panua kinywa chako. Ukisema wewe, Mungu amesema. Ukishika wewe, Mungu amegusa. Ukiona wewe, Mungu ameona. Ukihukumu wewe, Mungu amehukumu. Ukitembea wewe, Mungu ametembea. Ukisimama wewe, Mungu amesimama. Vita imehama. Utashangaa sasa hivi unaonewa na mtu live na watu hawasemi neno. Jamani, mnaona uonevu jamani, mnaona? Jamani mnaona? Wenzako wanaendelea tu. Hakuna mtu wa kunitetea jamani. Hey, anybody to shout, anybody to shout. It is you to shout. Jamani, wako watu, mimi naonewa jamani, sina mtu wa kunitetea. Hakuna wa kutetea. Wale unaowategemea wanabeba haki ndani, sio. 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 Ndani sio. Nje mtu sawa. Si hata Yesu alikuwa na mama yake, lakini ndani ni Mungu. Hata wewe una mama yako. Yohana Mbatizaji alikuwa na mama yake. Ganda la ndani Elia, Ganda la nje Yohana, ila na mama yake. Hata wewe pale una, yani ikiwa ndani yako ni mtu wa mbinguni, huwezi kujijua, hujaruhusiwa na Mungu kujijua, umefumbwa macho ili usitambue, usije ukatulingia. Maana mwanadamu akiruhusiwa na Mungu kujua, mimi ni apostle, leteni sadaka ya kujimaliza hapa, bila mimi hakuna ibada, mimi ndio mtume mkuu. Kwa hiyo Mungu anakufumba. Kuna watu hapa wakifunguliwa leo utashangaa, watajiita mitume, nabii, kwa sababu ameona ka kitu kadogo tu. Wenzako tunaona kila siku. Akiona hata kivuli kinapita tu hivi, apostle. Anaona ka kivuli tu hivi kanapita, nimeona kitu, ni muonaji. Wote tumeitwa kuona kwa sababu ni wana wa Mungu. Wewe huoni kwa sababu hujafunguliwa tu. Ninaamuru kuanzia leo macho yako ya rohoni yaanze kuona. Nasema hivyo kama Masihi wa Bwana, macho yaanze kuona kwa jina la Yesu. Ninaamuru macho yaanze kuona kwa jina la Yesu. Sikiliza, kuona kuna tofautiana kwa kadiri unavyolitiisha hili dongo. Kama nilivyosema, Paulo akasema hivi, hakuna neno jema linalokaa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu. Mwili huu asili yake ni dhambi, una makosa mengi. Makosa yanayotendeka mwilini usijibebeshe, ni ya huyo wa ndani. Huyo wa ndani anachotakiwa kufanya, unaponena kwa lugha rikapasetete, anapata nguvu. Akipata nguvu yule wa ndani, moto, ile nguvu ya mtu wa ndani ambaye ni wewe inateka nafsi, inateka hisia, inateka utashi, inateka will, inateka moyo. Nguvu hiyo baada ya kuteka nafsi inatiririka kwenye mwili. Ndiyo mwili sasa unatiishwa. Lakini mwili wenyewe kama mwili hauokokagi, unatiishwa. Na ndio maana wokovu kamili ni kwamba roho yako inahuishwa, unaurudishiwa ule wana uliokuwa nao tangu natoka ndani ya Baba, unakuwa mwana. Bali wote waliompokea aliwapa nini? Uwezo. Hebu sema uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, ya kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo, ingawa ulimwengu haututambui kwa sababu haukumtambua na yeye. Mimi ni mwana wa Mungu, kutokunitambua ni ishu yenu, ni umbea wenu, ni mambo yenu, ni mawazo yenu, na kutokunitambua kwenu hakuniondolei uwana. Whether niko bungeni, ni mwana wa Mungu yuko bungeni, niko mahakamani, ni mwana wa Mungu niko mahakamani, na naishikilia hiyo kwa sababu mwilini mwangu nimebeba chapa zake Yesu. Mtu apige kelele haleluya! Na haki ya Mungu inakaa ndani yangu. Ukiniona niko kimya, usifikiri niko kimya. Kuna jasusi liko ndani ya hili ganda, linajua cha kusema, wakati wa kusema, mahala pa kusema, kusema na nani na usemeje. What to say, how to say, to who to say, when to say and where to say. Hiyo ndiyo hekima kubwa kuliko yote. Unaweza kuwa na jambo zuri ukalisema kwa wakati sio, ukapigwa mawe. Unaweza kuwa na jambo baya ukalisema wakati mzuri likakubalika. Wakati wa kusema ni muhimu sana. Very, very important. You have to know what to do, how to do, when to do, with who to do. Lazima ujue hayo yote. Nataka nikwambie jambo moja. Kwa hiyo inaruhusiwa tujifunze kwa sababu vita imebadilika. Vita imefanya nini? Ulimwengu wa uovu, si wanadamu wote unaowaona ni wana wa Mungu. Wote, awe Muislamu, awe Baniani, awe Bahai. Walipoingia tu ndani ya miili ya dhambi, wakapoteza, wakafa kwa sababu ya makosa yao yaliyo ndani ya miili yao. Unapompokea Yesu, ule uwana uliotoka nao mbinguni unahuishwa, unazaliwa mara ya pili. Mara ya kwanza ulizaliwa na Mungu ulipotoka, kwa sababu neno kuzaliwa ni kutoka ndani ya. Neno kuzaliwa kutoka ndani ya. Mara ya kwanza mimi nizaliwa na Mungu. Kwa namna gani? Mungu alipuliza, nikatoka ndani ya Mungu. Na ndio maana wanaotoka ndani ya mama, umezaliwa na mama. Lakini nataka nikwambie ni kwa sababu vita imebadilika. Kuna mijitu unaiona kabisa hivi ni shaitani pase. Hekima, akili, mipango, ujanja, uongo uongo, kubadilisha badilisha maneno, shetani pase.
Wewe humuiti shetani kwa sababu shetani amehama kuoperate kwenye ulimwengu wa rohoni, kwa sababu unamwambia shetani pepo mkubwa. Ukimwambia binadamu shetani pepo mkubwa, kesho mahakamani, kanizalilisha, naomba fidia ya bilioni 50 au 60, utatundikwa ambako utachanganyikiwa. Lakini akidhihirika mwana wa Mungu, hakuna ukikaa hapa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, mimi ni mwana wa Mungu, natuma makombola. Unatuma makombola ukiwa ndani ya chumba chako. Si usiombe mpaka nasikitika. Baba Mungu, nakuomba shuka, washughulikie Mungu, washughulikie. Wewe ndiye, wewe ndiye. Kwa sababu wewe ni mwana wa nani? Yesu akasema aliyeniona mimi amemwona Baba. Wasemaje tuonyeshe Baba? Umesikia? Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu. Ile Yohana sura ya 14. Mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, la sivyo ningeliwaambia, maana nakwenda kuandalia mahali. Nikienda kuandalia mahali, nitarudi niwakaribishe kwangu, ili mimi nilipo nanyi mwepo, nami niendako mwaijua njia. Unaelewa eh? Akasema Bwana, njia gani? Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Tangu sasa mmemwona Baba na mnamjua. Ndio Filipo akasema, wewe, sisi tumemwona Baba kivipi? Torati ya Musa inasema hakuna aliyemwona Baba akaishi. Utasemaje? Filipo akamwambia, wewe tuonyeshe Baba, yatosha. Acha na mambo ya kuandaa makao, sijui njia, achana hayo. Ishu iliyo mezani sasa hivi, tuonyeshe Baba. Yesu akajibu, Filipo, nimekuwa pamoja na ninyi siku zote hivi, usinijue Filipo? Swali linasemaje kwani? Swali linasema kwamba tuonyeshe Baba, yatosha. Jibu linajibiwaje? Filipo, nimekuwa pamoja nanyi siku zote, usinifahamu? Unasemaje tuonyeshe Baba? Hebu subiri Yesu, ulilielewa swali? Yesu, did you understand my question? Why are you hitting the wrong answer? Nimekwambia kwamba tuonyeshe Baba. Bas, achana mambo ya mbinguni. Jambo limeshabaika, hakuna makao, hakuna nini, hakuna njia, hakuna nini. Tuonyeshe Baba. Tume draw interest. Yesu anasema, wewe nimekuwepo pamoja nanyi siku zote, usinijue Filipo? Ina maana Yesu alikuwa anawategemea wajue. Wajueje? Kwa sababu aliwahi tena kuwauliza watu wananijua mimi ni nani? Unanielewa eh? Aliwahi kuwauliza kule nyuma, watu wananisema mimi ni nani? Petro akasema wewe ni Kristo, mwana wa nani? Wa Mungu. Na kwa kawaida mwana na baba wako nini? Wako umoja. Ndio maana Yesu anamwambia nimekuwa pamoja na nyinyi Filipo, usinijue? Aliyeniona mimi, aliyemwona Askofu Gwajima, aliyekuona wewe amemwona Baba. Mpigie Bwana makofi, haleluya. Haleluya! Aliyemwona mwana amemwona Baba. Aliyemwona Baba amemwona mwana. Hebu wana walio hapa punga mikono hewani, sema mimi ni mwana wa Mungu. Sema mimi ni mwana wa Mungu. Wana walio Tanzania yote, duniani kote, punga mikono juu, sema mimi ni mwana wa Mungu. Sasa kama wewe ni mwana wa Mungu, matatizo yetu yako na wewe, kwa sababu wewe ndiye uliyeumba kila kitu. Unauelewa mzigo ulionao? Wangapi wanasema ni mwana wa Mungu atutatulie matatizo sisi? Ukisema ni mwana wa Mungu, mzigo wote uko na nani? Na wewe. Nikupe kisa kimoja. Wafalme wa Israeli walikuwa wanajua siri ya mwana wa Mungu. Siku moja ikatokea njaa katika nchi ya Israeli, njaa, hamna chakula. Mpaka watu wakaanza kununua mavi ya njiwa, kibaba cha maji ya njiwa 50,000. Yaani njiwa wanaenda kula wanakojua wenyewe, kile kinyesi chake mnakinga, mnanunua, mnasaga uji, mnakunywa 50,000. Kwenye Biblia imeandikwa. Kichwa cha punda kikauzwa kwa $300.
Watu wakaanza kula watoto. Wakalana watoto mpaka wakaisha, wakabaki watu wazima. Unataka kumla nani hapa? Hebu sogea pembeni. Wamewala watoto wakabaki sa mtu hulali. Ukilala unaamka tayari umeshakula watu. Kisa kikatokea sa mama mmoja. Imeandikwa kwenye Biblia, mama mmoja wakaambizana, Bwana, tumle mtoto wako wiki hii. Tukimaliza wiki ijayo tutamla na mwanangu. Kisa kinaanza hivyo. Basi yule mama wa kwanza mpumbavu akakubali mwanaye wa kwanza kufanya nini? Kuliwa. Kale kama mama kalikuwa kajanja. Wakamla, wakachemsha, wakala, walikuwa wanakulaje tusifate sana hayo. Njaa. Wamemaliza mpaka supu, mpaka mchuzi, mpaka mifupa, mpaka kila kitu. Wakasema leo tunachinja wa kwako. Kamama akasema wa kwangu hachinjwi. Kamama akasema wa kwangu hachinjwi hapa. Kama umemtoa mwanao ni wewe mwenyewe, wa kwangu hachinjwi. Yule mwanamke mjinga akaenda kwa mfalme. Sasa mfalme anapeleka kesi mama fulani, kama unavyojua siku hizi tulikubaliana tule mwanangu, tumekula wiki nzima mpaka akaisha. Ilikuwa siku ya kwanza kula wa kwake, kakataa. Mfalme akasema tumefikia hapo, akalalua mavazi yake. Mfalme akasema kwenye nchi hii si tuna watu wanaojiita watu wa Mungu? Wakasema ndio. Yupo nani? Yupo Elisha. Sasa kama tumefikia hatua ya njaa kiasi hiki na watu wa Mungu wapo na wanasema wao ndio Mungu duniani, kufikia kesho muda kama huu, kama hakuna ufumbuzi wa chakula, mwambieni Elisha anakuja hapa Ikulu anakatwa kichwa. Kasema mfalme kesho muda kama, kwa sababu wao ndio wanasema ni wana wa Mungu, shida ziko pale pale. Wao wanasema ni watumishi wa Mungu, tabu iko pale pale. Kesho muda kama huu Elisha walahi bilahi tarahi anakatwa kichwa. Elisha nabii akaenda kuambiwa watu mtumishi wake, baba, mfalme akasema, amesema hali hii ya njaa, kesho ukifika muda unakwenda kukatwa kichwa. Elisha akakurupuka naye kwenye ile tabu sasa ya kukata kichwa, akasema nasema kesho muda kama huu hapa hapa mjini unga uliokosekana haupatikani utauzwa kwa shilingi 1 hapa. Watu wakacheka. Watu wakacheka kwanza kwamba kwanza hata kabla shida ya chakula haijaja, hiyo sio bei, umeshuka chini mno. Hata kabla chakula hakijawa na bei kubwa, bado kilo moja ilikuwa inauzwa shekeli 10, wewe umesema shekeli 1. Mtumishi wa mfalme akacheka sana, akajua huyu anatoa unabii out of desperation, unabii wa pressure. You are pressured so much for you to save your life, you want to prophesy something that keeps you alive until tomorrow. Akasema kesho kama Bwana aishivyo, kesho langoni Samaria, manake mjini hapa, kilo moja shilingi 1. Msaidizi wa mfalme akasema hata kama Mungu angefungua mlango wa mbinguni, lile jambo lilosema halipo. Mtumishi wa mfalme aliposema hivyo, bwana huyu ana hasira, akamgeukia, wewe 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 unataka mimi niuawe sasa, ndio eh? Unataka mimi, unazuia zuia mimi nife? Chakula hicho utakiona kesho, ila hutakula wewe tu. Yaani huyu jamaa ameingia kwenye operation kama mwana wa Mungu, amerudi kwenye asili. Alikuwa amelala lala. Mungu anaruhusu pressure wakati mwingine kuamsha majasusi waliolala ndani yako. Sema haleluya. Shout hallelujah. Sometimes God permits a certain level of pressure in the country to awaken warriors. That is how he works. There are some individuals who perform excellency only under pressure. I remember one of my friends one day, he visited a house of a white man. He was a pastor, and by some reason the white man keeps dogs. And on entering the gate, for some reasons the dog's cage was open. And then this dog ran after this pastor of mine. The pastor ran with a suitcase. Pastor akakimbia na briefcase. Anaingia kwenye kijumba cha mzungu, kumbe mzungu anafuga mbwa. Kuna kabanda ka mbwa kwenye huu mlango wa kuingia, kuna mabanda ka mbwa. Sasa mzungu yumo ndani. Alipoingia hivi, Kumbe banda lime mbwa makubwa ma German Shepherd yale yako 8 yanaye mchungaji amebeba briefcase. Mchungaji akakimbia, kuna fence ya umeme ndefu. Mchungaji kaenda kupanda mara moja tu, na ni mzee ana miaka si 50 na kitu, akapanda ta ta, yuko nje huko amebeba briefcase. Alipoanguka chini akaanguka juu, akasema nimerukaje pale under pressure. Nimerukaje pale chini ya pressure. Kuna watu ili ya perform unamsubject kwenye nini? Kwenye pressure. Unambana huku na huku na huku na huku, unashangaa ananena. Ndio maana sometimes matters do happen to awaken warriors of the kingdom. In you lies a son of God. Mwana na baba ni wale wale. Yesu akasema mimi na baba tu umoja. Hebu sema mimi baba. English Bible inasema it doesn't say I and my father are united. No. It says I and my father are one. Kwenye Kiswahili tukisema mimi na baba ni yule yule. Yaani mwana na baba ni yule yule. Wayahudi wakaokota mawe ili wampige. Akawauliza, ni tendo gani zuri nililowafanyia ambalo kwa hilo mnataka kunipiga mawe? Wakamwambia, kwa tendo zuri hatutaki kukupiga kwa mawe, lakini kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajiita Mungu. Kile kitendo cha kusema mimi na baba tu umoja, tayari ni Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu. Mwana na baba ni wale wale. Tamka maneno, zungumza maneno. Yatatokea lini si juu yako. Zungumza maneno. Umenielewa eh? Speak. Zungumza. Mimi sitashindwa. Mimi sitakufa. Mimi nitaishi. Mimi nitafanikiwa. Na mtu akikuchokoza mwambie, talk to them. Kila utakalolisema litatokea. Talk to them. Mwambie. Mimi yeyote aliyetua kwenye anga langu nilimwambia, na kila nilichomwambia kipo. Waulize. Usiangalie sura ya urefu wake, unene wake, weupe wake, rangi yake, cheo chake. Fyatua. Wewe ni mwana wa Mungu. You are an extended of the, you are another campus of God here on the earth. It is an extension of the kingdom of God. The extension of the kingdom of God is you. Wewe, mimi ni mwana wa Mungu. Kama nyie sio wana, shauri yenu. Na haihitaji kundi la wana wa Mungu kusaidia nchi. Maana kwa mtu mmoja dhambi imeingia ulimwenguni ikawapata wote. Na kwa mtu mmoja wokovu umeingia ulimwenguni ukawapata wote. Na kwa mwana wa Mungu mmoja linaweza likafanyika jambo likawapata wote. Shout hallelujah! Ndiyo maana nikaandika kitabu cha mwana wa Mungu. Ni kitabu cha kuawaken. Urudi kwenye status yako. Mpinga Kristo au Masihi Dajjal ni watu wana miili, watu kabisa wana seize power. Anatembea ni mwili na anapigiwa kura za ndio, ila sio mtu. Na yeye anajua kwamba nina kazi maalum. Kwa hiyo vita inayopiganwa sasa hivi sio vita kati ya pepo na binadamu. Ni picha ya wana wa Ibilisi na wana wa Mungu wakiwa kwenye uso wa dunia. Yesu akasema wana wa Mungu ni dhahiri na wana wa Ibilisi pia. Yaani wana wa Mungu wapo na wana wa Lucifer wapo. Yesu akasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi na tamaa za baba yenu ndiyo mpendazo kuzifanya. Maana yeye alikuwa muuaji wa familia, muuaji wa ndoa, muuaji wa taifa, muuaji wa ajira, muuaji, muuaji, muuaji tangu mwanzo. Yesu akasema enyi wana wa majoka, enyi nyoka, wana wa majoka. Ukimwambia mwana wa joka, maana kuna watu ukimwona hivi ni flesh, mwili binadamu, ndani sio. Na ukimwaza tu akili yake ana haraka tu, ukiongea naye tu yani yupo tu ana lake jambo. Alafu wewe unazungumza naye kwenye frequency ya kibinadamu, ndugu yangu nisaidie, nini nisaidie. Hapana. Pandisha frequency. Panda kwenye frequency ya mwana. Yeye ni mwana wa uharibifu, na wewe zungumza naye, umwambie imeandikwa, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga hila za shetani. Sasa tunataka kuomba. Nataka kuomba maombi matatu. Cha kwanza, kuna kitu kiko ndani yako lazima kiamke.
Hakiamki kwa sababu mimi nimeomba, wakati wake wa kuamka umefika. I as a messenger of the living God, mimi nimehubiri Injili, nimeenda wilaya zote za Tanzania, majimbo yote. Tanzania ina wilaya, ina halmashauri 184. Nimepasua zote nikiwa mbunge. Utaniambiaje? I don't compromise politics with my calling. Wito wangu na siasa havina compromise. Popote pale nitamwakilisha Kristo kama mwana wa Mungu. Na sijadili. When it comes to my salvation, hakuna mjadala. Kwa sababu hata wengine wenye imani zao nao hawajadiliani. Utakuwa wa kwanza tu ya kujadiliana. Mimi sijadili habari ya wokovu wangu. I don't compromise. Unanisikia eh? Kwa nini? Nina kazi ya kufanya hapa. Lakini hiyo kazi ya kufanya siwezi kuifanya peke yangu. Tunahitaji wana wa Mungu. Mwingine ni vidole, mwingine ni mikono, mwingine ni macho, mwingine ni miguu, mwingine ni kinywa, mwingine ni masikio, mwingine ni mashauri. Tunakwenda kwa pamoja. Ukiona jambo kwenye nchi yoyote kwenye dunia halijafanyika, aliyeshindwa kufanikisha ni wewe. Kwa sababu wewe ndio msemaji. Utalaumu rais bure, utalaumu mawaziri bure, utalaumu mahakama bure, kwa sababu wewe ukiamua chochote lolote, mimi nikilifunga duniani, mbinguni nikifungua mbinguni, ndio mamlaka yako. Sasa wewe hufungui, upo tu na unalalamika tu. Wewe ndio mamlaka. Wewe ndio mamlaka ya kubadilisha direction. Mimi mwamba nikiamua upepo uende hivi leo unaenda. Umenisikia nilichosema? Hata sasa hivi hapa nikitamka neno moja tu, upepo wote unaenda hivi. Kwa sababu si mimi ninayeishi. Umeelewa sasa? Si mimi ninayeishi, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na wewe si wewe unayeishi, bali Kristo yu hai ndani yako. Haleluya! Haleluya! Nataka uamini hivyo. Fumba macho. Sema, Baba wa mbinguni, kuanzia leo naamini kwa moyo, nakiri kwa kinywa kwamba mimi ndiye niliyeletwa duniani kwa ajili ya ile kazi, kwa ajili ya ile saa, ule mwaka, ile wiki, ile siku, ile saa. Na sasa atukuzwe mwana wa Mungu. Atukuzwe mwana wa Mungu. Shika mkono wako, mkono wa kushoto, sema atukuzwe mwana wa Mungu. Sasa naposema atukuzwe mwana wa Mungu, wengine wanawaza mwana wa Mungu Yesu. Nasema atukuzwe mwana wa Mungu ambaye ni wewe. Afunuliwe mwana wa Mungu. Adhihirishwe mwana wa Mungu. Viumbe vyote vya asili vinasubiri kwa shauku kudhihirishwa kwa wana wa Mungu. Udhihirike sasa. Walioitwa kukimbia, anza kukimbia. Walioitwa kuona, anza kuona. Walioitwa kusikia, anza kusikia. Walioitwa kuzungumza, panua kinywa uanze kuzungumza. Walioitwa hukumu, panua kinywa uanze kutoa hukumu. Na amuru kuanzia sasa kama mwana wa Mungu, yeyote aliyekaa kwenye njia yangu, nimeitwa mimi kwenda pahali, yeyote aliyekaa kwenye njia yangu kunizuia na kuteka nyara kuanzia sasa, na wakusanya matita matita, na ikata mibuyu yote ya Tanzania. Ewe mbuyu uliyesimama njiani kunizuia niende niliko.